Ni siku moja imepita tangu klabu ya Simba kumtangaza ndugu Ahmed Ally kuwa meneja wa habari na mawasiliano katika klabu ya Simba, na hapa nipo naye tunakwenda kupiga story mbili tatu baada ya yeye kuteuliwa kuwa meneja, amejisikiaje na mambo mengine mengi kuhusu Simba utakwenda kuyasikiliza katika mahojiano haya. Ahmed, habari?
Naam. Safi, mambo vipi?
Mambo ni poa. Hongera kwanza.
Asante, asante sana.
Kwanza hebu niambie, ulivyopata taarifa ya kuteuliwa kuwa meneja ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana, haina mfano wake katika maisha yangu. Furaha ambayo niliipata, furaha ambayo nilisikia na furaha ambayo bado naiona kwenye moyo wangu bado inawaka. Ni furaha kubwa, haina mfano, ni furaha kubwa, haijawahi kutokea katika maisha yangu. Nimefurahi, nimefarijika, nimefurahi kweli kweli.
Ulikuwa ukiwaza au kutamani kufanya kazi na Simba kabla ya uteuzi huu?
Yes, nimewahi kutamani, lakini matamanio yangu yameongezeka zaidi kipindi cha hivi karibuni baada ya Simba kuingia kwenye mfumo wa kisasa wa uendeshaji, utaratibu ambao ama mfumo ambao ulichagizwa ama ulipendekezwa na mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye kwa sasa ni rais wa heshima wa klabu ya Simba ndugu Mohamed Dewji. Kwa hiyo baada ya Simba kuingia kwenye mfumo wa uendeshaji na ikatengeneza structure rasmi ya kiutawala, hapo sasa nikatamani zaidi kwenda kufanya kazi kwenye taasisi hii, kwa sababu niliona ni taasisi ambayo inakwenda kuwa kubwa, ni taasisi ambayo yenyewe inaishi kwenye malengo yake, lakini pia nawe ukifanya kazi ni rahisi kutimiza malengo yako.
Hebu niambie, jana usiku ulilala kweli?
Sijalala kwa kweli. Simu, message, hongera, pongezi zimekuwa nyingi kweli kweli kutoka kila pembe ya Tanzania, Afrika, pata simu nyingi kutoka Afrika Kusini, yani sehemu nyingi, na hii inaonyesha ishara ya ukubwa wa Simba, lakini pia cha uchaguzi sahihi ambao Simba wameufanya wa kunichagua mimi.
Labda ni nani alikupa pongezi ambayo, sawa, wote walikupa pongezi, lakini kuna pongezi ile umepewa ukasema yes, hii ni pongezi ambayo labda sintakaa nije kuisahau kwenye maisha yangu yote?
Pongezi nimepewa na mashabiki wa Simba, pongezi nimepewa na viongozi wa serikali, pongezi nimepewa na hata mashabiki wa timu nyingine. Kila shabiki wa Simba aliyenipa pongezi, namjua simjui, kwangu ni wa thamani sana. Sasa siwezi nikataja mmoja mmoja kwa sababu wametoa wengi. Viongozi wa serikali wengi wamenipa hiyo pongezi. Siwezi nikataja mmoja mmoja sababu kila ambaye alinipa pongezi, kila ambaye alinipa mawaidha kwangu yanakuwa ni ya thamani sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu wote walionipongeza kwangu ni wa thamani sana, na kila saa ninawafikiria. Unapopata kitu, unapoteuliwa ama unapopewa kitu cha kufanya alafu pongezi zikawa nyingi sana, tafsiri yake huo ni mzigo mzito mno. Utafurahia ndiyo, lakini wale waliokupongeza wana kitu wanahitaji kutoka kwako. Kwa hiyo jukumu langu ni kuwalipa imani yao ambayo wamenikopesha kwa kufanya kazi nzuri ndani ya Simba.
Kama anavyosema mwenyewe ni kwamba ataitumikia vizuri Simba. Ahmed, ulishawahi, we ni shabiki wa Simba? Sio ulishawahi, we ni shabiki wa Simba?
Nimezaliwa Simba.
Basi sawa, lakini tuzungumze sasa ya kuhusu klabu ya Simba.
Yeah.
Kwenye ukurasa wa Instagram jana kuna posti moja ilipostiwa ikazua tuseme maswali mengi. Tena na nyie mliuliza swali, guess who? Yule ni nani?
Yule ni Moukoro Cheikh Tanene Ahmed kutoka Ivory Coast. Ni mchezaji ambaye tuko naye hapa visiwani Zanzibar. Ni mchezaji ambaye amekuja maalum kwa ajili ya kufanya majaribio, na endapo mwalimu ataridhika na kiwango chake basi atasajiliwa. Hayuko peke yake, yuko na Sharaf Aldin Shaibub, naye pia yupo kwenye majaribio. Wengi wamejaribu
Usianisha.
na Chama, lakini sio Chama, yule ni Tanene, mchezaji wetu mpya ambaye Tunamjaribu kupitia Kombe la Mapinduzi
Sasa mashabiki wamtarajie Chama katika klabu ya Simba?
kama itawezekana, kwa sababu Chama bado ni mchezaji wa RS Berkane. Kama klabu yake itaamua kumwachia, kama klabu yake itaamua kuvunja naye mkataba, nadhani hata Chama mwenyewe angependa kurejea Simba. Kwa hiyo kama yote hayo yatafanyika, kama Chama atavunja mkataba, kama RS Berkane itamwachia, basi chaguo lake la kwanza nyumbani kwake wa kwanza itakuwa ni Simba Sports.
Lakini zipo taarifa kwamba klabu ya Simba tayari inafanya mazungumzo na mazungumzo hayo yapo katika asilimia kubwa ya Simba kumchukua Chama. Hizi taarifa zipo?
Ndio maana nasema RS Berkane wakikubali, kwa sababu ni mchezaji wa Berkane. Kwa hiyo mazungumzo, hata tufanye mazungumzo usiku kucha, kama RS Berkane hawatakubali hatutampata. Kwa hiyo kumpata Chama ni endapo RS Berkane wakubali kuuza, wakubali kuvunja mkataba. Watakachokifanya chochote ndicho ambacho kitaipa guarantee Simba ya kuwa na Chama.
Kwa hiyo ni kweli mnafanya mazungumzo.
Chama si hatari unachaja kufanya mazungumzo ya kumtaka Chama, hasa pale unaposikia kuna uwezekano wa kumpata.
Kuna hii picha hapa, hii hapa imetembea sana jana kwenye mitandao ya kijamii, na mtazamaji tutakuonyesha, nadhani na afisa hapa ameiona, afisa habari wa Simba ameiona. Hem, tolea maelezo kuhusiana na hii picha.
Inataka kufanana na aina ya picha zetu ambazo huwa nazitumia kwenye utambulisho wa usajili, lakini hiyo ukiangalia kwa jicho zuri sio. Angalia picha yangu alafu angalia na hiyo, utaona kuna tofauti kubwa. Hiyo kuna muhuni tu ame design, sijajua na lengo gani, sijajua na lengo la kumshtua nani, lakini sio yetu. Bado Tonombe Mokoko ana mkataba na klabu yake na hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yetu sisi na yeye ama sisi na wao. Kwa hiyo tumwache kijana huyo kutoka Kongo afanye maisha yake ndani ya klabu yake,
Hapo mwanzoni wakati tunapiga story uliniambia kwamba umepokea salamu kutoka kwa mashabiki wa Simba na mashabiki ambao si wa Simba. Unadhani kwa nini mashabiki ambao si wa Simba walikutumia salamu za pongezi?
kwa sababu ukiachilia mbali kila kitu, lakini mwisho wa siku mpira ni familia, mpira ni ndugu. Nimeishi nikiwa nafanya kazi na timu zote 16 za ligi kuu. Kwa hiyo wote wananifahamu timu hizo. Nimekuwa nikifanya nao kazi kwa weledi mkubwa, kwa mapenzi makubwa. Hawakusita kunipa pongezi, kwa sababu hata kama naenda upande mwingine, lakini wao nimefanya nao kazi kwa zaidi ya miaka 10. Hakuna sababu ya wao kutonipongeza kwa sababu tu nimeenda upande mwingine.
Sasa hebu zungumza nao sasa, unazungumza nao lakini ukiwa kama meneja wa idara ya habari na mawasiliano ya Simba.
Nizungumze na mashabiki wa Simba ama mashabiki wa
Mashabiki ambao sio wa Simba.
kwanza hawanihusu chochote, kwa hiyo wenyewe waendelee na maisha yao.
Si unawapa zile amsha kwamba unawaambia kwamba, yani unaonyesha kwamba kweli upo na utafanya kazi ambayo kweli wana Simba wanaitarajia.
Sasa kazi ya kufanya kazi ndani ya Simba siwezi nikawaambia hao wengine. Hao wengine wenyewe waendelee na maisha yao, tutakutana mwambani, lakini niwaambie tu kwamba kazi imeanza, hatupoi
Wala mboi.
wala hatuboi. Yes, kila kitu kitafanyika kuhakikisha kwamba tunachangamsha mpira wetu, lakini katika misingi ya weledi, katika misingi ya utu. Sitotukana mtu, sitomdhihaki mtu, sitodhihaki timu nyingine yoyote kwa misingi ya hovyo hovyo. Kuna namna ya kumtania mtu, kuna namna ya kumkera mtu, lakini katika njia iliyo sahihi. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba wawe wavumilivu na dawa ikiingia watulie.
Sawa, mimi nikushukuru na nikutakie kazi njema.
Asante sana, lakini nina ujumbe pia kwa wanasimba. Kwanza niwashukuru kwa kunipokea. Nimepokewa mapokezi makubwa sana, ni ishara kwamba wananipenda, wananiamini na wana matumaini na mimi. Na mimi niwaambie tu kwamba nitawalipa utiifu, nitawalipa kazi iliyotukuka. Lakini kikubwa niwaambie kwamba mashabiki wa Simba wana wajibu wao na wao ndani ya klabu. Sisi kama viongozi tuna majukumu yetu, lakini wao Kama mashabiki pia na wenyewe wana wajibu wao wa kufanya. Jukumu lao la kwanza ama wajibu wao wa kwanza ni kuiunga mkono timu kila ambapo inakuwa inacheza kwenye mechi zake, kwenda viwanjani kushangilia na kuipa support team kwa kila namna. Lakini kubwa kabisa tumekuwa na kampeni mbalimbali. Kwa hivi sasa tuna kampeni kubwa ya ujenzi wa uwanja wetu. Niwaambie wanasimba, tumedhamiria kujenga uwanja wetu. Iwe jua, iwe mvua, iwe mchana, iwe usiku, afe mwizi, afe mlinzi, tutajenga uwanja wetu. Na uwanja huu tutaujenga kwa nguvu zetu sisi wenyewe wanasimba. Tayari Rais wa heshima Mohamed Dewji ameshatoa mchango wake bilioni 2. Kwa ni jukumu lako wewe mwanasimba, chochote ulichokuwa nacho changia ili tuweze kutimiza malengo ya ujenzi wa uwanja huu. Yako maneno mengi yanasemwa, tunakatisha tamaa, lakini wanaokatisha tamaa sio kama wanakupenda, hawapendi kutuona tunafanikiwa. Kwa hiyo wanatukatisha tamaa makusudi ili tuendelee kufanana nao, ili tuendelee kusota kwenye viwanja vya kukodi na kuomba. Simba sio ya kuishi maisha hayo. Kwa hiyo tumeamua, tumeweza na tutajenga uwanja wetu.